Anasema akaijenga madhabahu ya Bwana, akatoa juu yake dhabihu na sadaka za amani na za shukrani. Akawaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu wa Israeli. Lakini watu wakaendelea kutoa dhabihu katika mahali pa juu, ila wakamtolea Bwana Mungu wao tu. Hii ndio somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Somo la pili linapatikana katika kitabu cha Yona sura ya pili kuanzia ule mstari wa 9 hadi wa 10. Yona sura ya pili kuanzia ule mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa watatu nitatangulia kusoma. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Mstari wa 10 na wa mwisho. Bwana akasema, na yule samaki naye akamtapika Yona pwani. Hili ndilo somo la pili.